Tunayo furaha kubwa kuja mbele zako sisi watoto wako ambao ulituchagua toka kuwekwa misingi ya ulimwengu, ukatukubali kufika tena siku ya leo. Tunashukuru tukisema asante, jina lako litukuzwe. Tunakuja kama tulivyo, tukiwa na mizigo ya dhambi, tukiomba utusamee dhambi na wingi wa makosa yetu. Tujalie Roho Mtakatifu akatuongoze katika ibada hii, ukatupatie akili zenye hekima na ukatuongoze kuelewa yapasayo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Gusa watoto wetu, gusa waume zetu, gusa wake zetu, na sote ukatujalie amani na ukatuandae vyema kwa ajili ya uzima milele. Kila nafsi iliyofika hapa ikiwa na shauku ya kukutana na wewe katika haja, nenda ukakutane nao. Ponya magonjwa, shida mbalimbali ukatatue, uwepo wako pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema na wakati wote. Haleluya. Tunayo furaha tena kuwepo siku hii ya leo kwa ajili ya ibada hii takatifu. Wangapi wanayo furaha? Wangapi wana furaha? Asante sana. Tutasimama wote kwa pamoja na wimbo namba 174, ubeti wa kwanza peke yake. Ubeti wa kwanza peke yake. Kabla ya hapo tusikilize fungu kuu, halafu tutasimama tafadhali.
Fungu kuu linapatikana Isaya 58 fungu la 10 hadi 12. Linasema, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukaria. Mungu awabariki.
Kwa pamoja tusimame na wimbo namba 174, sijui atakapokuja. Sijui atakapokuja.
Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, hutuambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute tuwe tukingoja yeye. Tukimngojea, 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 twakesha twamgoja yeye.
Tuombe.
Baba Mungu, tunakuja mbele zako masaa haya ya mchana, ikiwa ni sabato yako takatifu, tunasema jina lako itukuzwe. Tumeingia masaa ya ibada yako takatifu. Tunakualika Mungu uwe pamoja nasi. Katika eneo hili wapo watu wako. Baba, tunajiweka mikononi mwako, uwe pamoja nasi. Mtumishi wako uliyemwandaa kwa wiki nzima, muda utakapofika na atakaposimama, tunamuweka mikononi mwako. Patie maneno kutoka kwako, na maneno yatakayonenwa mbele ya watumishi wako yakapate kutujenga katika maisha yetu ya kila siku. Lakini ikiwa kuna mgonjwa yule ambaye hajisikii vizuri kabisa, Baba, masaa haya tunaomba uwe pamoja naye. Lakini wapo waliotamani kuwa katika sabato hii ya leo kulingana na hali zao ambazo hawawezi hata kuinuka katika vitanda vyao, Baba Mungu, tunaweka mikononi mwako pia, uwe pamoja nao. Tunaomba na kuamini kwa haya ambayo tumeyaomba, lakini kwa yale ambayo hatukuomba, lakini yalikuwa ni mahitaji yetu makuu, tunakusihi ukapate kututendea sasa na mapenzi yako, kwani tunaomba ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Tusikilize somo la sadaka linatoka kitabu cha Zaburi 24 fungu la kwanza na la pili. Anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Mungu awabariki.
Niwakaribishe waimbaji kwa wimbo mmoja. Karibuni waimbaji wa kanisa. Wakati kwaya ya wakina mama ikijiandaa, baada tu ya sadaka, kwaya ya wakina mama itasimama kuimba. Kwaya ya kanisa karibu. Tafadhali karibu.
Yake yatosha, mashaka nampa Yesu wangu mwenye huruma, sitajisumbua tena mimi, damu yake yatosha. Naamini kwa neno lake, ahadi zake kweli. Oh, naamini, naamini atanivusha kwenye dhiki ya
Naamini kwa neno lake, ahadi zake kweli. Naamini atanivusha ya dhambi. Mashaka mpe Yesu leo tuwe huru, Naamini kwa neno lake, ahadi zake kweli. Naamini atanivusha kwenye dhiki ya dhambi. Naamini kwa neno lake, ahadi zake kweli. Naamini atanivusha kwenye dhiki ya dhambi. Naamini kwa neno lake, ahadi zake kweli. Naamini atanivusha kwenye dhiki ya dhambi.
Wana wa kike mnakaribishwa hapa mbele kwa ajili ya wimbo wa kumkaribisha mhudumu. Wakati mnakuja, ninaendelea na utambulisho. Waliokuwa mbele yenu hapa wakihudumu, wa kwanza ni Aksa Peter, asimame na apunge mkono. Wa pili ni Glory Jonathan, pia ametupatia somo la sadaka, asimame apunge mkono. Yupo Mama Wankyo ambaye amesimamia sadaka, naye apunge mkono. Yupo Mama Wilson ambaye atakuwa ni mhudumu wa leo, anyoshe mkono. Nami mwenyekiti wa leo ninaitwa Penina Magubu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka haikuombewa.
Tuombe. Asante Yesu kwa upendo wako na ulinzi wako. Tunakushukuru umekuwa pamoja nasi. Endelea kubariki sadaka tulizokutolea na ambayo hatujatoa. Mungu amani, endelea kutusaidia siku nyingine tuweze kukutolea. Ninaomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Siku hizi ni za mwisho, Roho wa Mungu amemwagwa kwetu sote. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Zenu watatabiri na vijana wataona maono, na wazee wataziota ndoto. Sikieni mpate kufahamu, na binti zenu watatabiri, na vijana wataona maono, na wazee wataziota ndoto. Sikieni mpate kufahamu. Na sasa siku hizi ni za mwisho, Roho wa Mungu amemwagwa kwetu sote. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Nitatoa ajabu katika mbingu na ishara katika nchi yote. Watumishi nitawamwagia Roho, nao pia wapate kutabiri. Nitatoa ajabu katika mbingu na ishara katika nchi yote. Na sasa siku hizi ni za mwisho, Roho wa Mungu amemwagwa kwetu sote. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Mnasemaje? Nitamkaribisha mhudumu moja kwa moja kwa sababu ya muda wetu. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si ni Sabato? Si ni siku ya kufuraha? Na wanasema tabasamu kanuni ya nani? Sasa kama una huzuni, songezea hata nje ya mlango jamani, hata utabasamu. Sabato njema. Hebu muangalie jirani yako. Mwangalie jirani yako, muulize hivi, je, umechoka? Nategemea hilo jibu alafu tuendelee na ibada. Kama amechoka au hapana. Aiti amechoka uliyemwambia?
Amesema hapana, hajachoka.
Amesema hapana. Alani Shemna amekwambiaje? Kwa hiyo tuendelee na ibada. Basi msalimie jirani, mwambie karibu katika ibada. Nina furaha kubwa kusimama mbele yenu mchana wa leo, ikiwa ni siku ambayo ingekuwa iliyopita, Sabato iliyopita, lakini imeletwa leo. Lakini lengo kubwa ni kwamba sisi wana wa kike ndani ya kanisa kuweza kutambua uwezo wetu. Mungu ametupatia majukumu kuanzia majumbani mwetu, akatuleta ndani ya kanisa kama jumuiya moja ya kiroho, lakini kubwa zaidi hata huko nje matunda yetu yanaonekana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe hapo mama ulipo, jitambue ya kwamba una dhamana kubwa sana. Dhamana yako ni nini jamani? Ni kubwa sana. Usije ukajidharau wala ukajiona kwamba mimi ni mama tu, lakini wewe cheo chako Mungu alichokupatia ni kikubwa, kwa sababu unamuimarisha huyo baba, unamuimarisha watoto wako na jamii kwa ujumla. Mnasemaje? Mnasemaje? Msipojibu nitachukua muda mrefu, ila mkijibu nitachukua muda mfupi. Na ndio maana kuna maneno hapa japo tulitamani yaonekane kwa wote, ila hayajaweza kuonekana. Na hivyo nitamuomba mama Wankyo kwa ujasiri mkubwa asimame atusomee haya maneno ili wote waweze kusikia. Huwezi kwenda shule. Jamani, nani alienda shule? Nani alienda shule? Haya tusomee.
Wanawake, mwanamke anayefanya wajibu wake kimya kimya nyumbani, akifanya kuwa mahali pa amani na upendo, anafanya kazi ya Mungu sawa na mhubiri kwenye mibali. Usiudharau wajibu wako mwanamke, una thamana kubwa.
Mnasemaje? Mwanamke una dhamana kubwa. Yaani wewe kazi yako pale nyumbani, hata usipoenda kusimama mimbalani, lakini tambua ya kwamba utaokolewa na uzao wako. Hiyo ndiyo ahadi ya pekee mwanamke huyu alipewa, hata kama asipoenda kusimama mimbalani, hata kama asipoenda kuhubiri kwenye mahubiri makubwa, ila uzao wake ni washiriki wake tosha, akiwajenga katika Njema ya kimbingu. Dada Aksa, naomba utusomee hapa tuendelee.
Sisi vijana tunaweza kuwa watumishi waaminifu wa Kristo ikiwa tutaishi kwa kufuata nyayo za Kristo. Tunaweza kuwa na tabia thabiti ya kiadilifu na nguvu ya kiadili ya kusimama imara kwa nguvu ya Mungu dhidi ya majaribu.
Mnasemaje? Hakika mmechoka, basi tukomee hapa. Mnasemaje? Mbona sasa hivyo? Jamani, vijana wa kike japokuwa na wa kiume pia, dhamana yetu na sisi ni kubwa katika kazi ya Baba, maana amesema nimeandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu, mna nguvu na Roho Mungu anakaa ndani. Kwa hiyo tuna nguvu za kumshinda yule mwovu ikiwa kama tutafuata nyayo za nani? Za Yesu Kristo. Hata nikikomea hapo hapa katikati nasema ni kauli mbiu ya wanawake ambayo ni ya division yote, lakini sisi tumeitumia kusema mwanamke tambua uwezo wako, wanawake tutambue uwezo wetu. Mnasemaje? Uwezo wetu ni mkubwa. Unaona maprofesa wote, madaktari wote, sijui watu gani wote hao wakubwa wakubwa ni mama. Ni nani? Hebu wanawake nyosha mkono afu jipe amina kubwa. Ehe, patroni awaongezee ya kwake. Amina. Sasa somo letu la leo, kabla sijaenda kwenye somo la wakubwa, watoto wadogo, nitamani niwafundishe somo lenu dogo tu, lakini katika hilo somo sitaongea sana, maana muda umeenda. Nitauliza maswali mawili tu, sawa? Watoto wanaotaka kunijibu, watoto nane, mikono ya wawili tu. Haya, waje hapa haraka haraka, wawili tu, maana ni maswali ni haya mawili tu. Wawili basi waje, wana wa kike wadogo waje hapa, wawili tu, komboa muda. Hawapo. He, kanisa hili jamani, wamama wa mwaka kesho hampo. Basi niwaite wavulana eh? Niwaite wavulana kwamba wasichana wameshindwa eh? Asante Honolini. Na nani mwingine anakuja kwa ujasiri? Mwanamke ni jeshi kubwa, ni jasiri kabisa. Tukishindwa mamako atakusaidia. Usiogope kwamba eti ukishindwa nani atakusaidia, mamako atakusaidia. Sawa? Na wewe ukishindwa utachagua mkubwa yoyote humu ndani akusaidia. Sasa ninauliza, jiji la Yerusalemu lina milango 10 na ngapi? Haya ni majina haya, milango 12 ni watu wa aina gani au inawakilisha nini?
Inawakilisha watoto wa Israeli.
Amejitahidi, mpeni amina. Makabila 12 ya watu gani? Jamani, si tuko pamoja? Makabila 12 ya watu gani? Au tumekosea? Kama tumepata sema amina. Jiji la Yerusalemu lina misingi 12. Haya inawakilisha nini? Ukishinda chagua mkubwa yoyote akusaidia. Hata Pastor Gama anaweza kusaidia kama ukishinda.
Makabila 12.
Okay. Sawa, lakini 12 sawa, lakini sio makabila. Nani akusaidie? Hata Mwalimu Basondo anaweza kusaidia, mwambie tu. Nani?
Sir Samuel Amon.
Sasa Samuel Amon, umepata kibali cha kumsaidia binti. Tunaomba utuambie hiyo inawakilisha nini? Sabato njema.
Misingi 12 ambayo imeulizwa kwenye jiji la Yerusalemu. Nisaidie.
Sabato njema. Nani anajibu?
Ni somo la watoto. Watoto, mji wa Yerusalemu una milango 12, ni kabila 12 za nini? Za kabila 12 za Israel. Lakini mji ule una misingi 12 ni majina 12 ya mitume. Mnasemaje? Mnasemaje? Hubiri la watoto limeishia hapo, mkakae, Bwana wabariki. Leo somo letu linasema nyumbani mwako wameona nini? Wewe mwana wa kike, nyumbani mwako wameona nini? Nyumbani mwako wameona? Ndilo somo la leo. Kuna wakati unaweza ukasema ya kwamba hapa mimi nilipofikia maisha yanaenda vizuri, kwamba hapa nilipofikia watoto wangu wako vizuri, kwamba uchumi wangu pengine umesimama sawa, afya yangu iko njema. Lakini mwingine anaweza akasema ya kwamba nyumba yangu imenishinda, magomvi ni mengi, chuki ndani ya familia, baba na mama hawaelewani, kwa kweli inaumiza. Sasa leo mtu akija nyumbani mwako ataona kitu gani? Wewe kama mama Mwadventista, nyumbani mwako kuna nini? Nyumbani mwako kuna upendo? Nyumbani mwako kuna chuki? Au kuna kitu cha namna gani? Twende moja kwa moja. Anasema kwamba tunaweza tukarejelea kile kisa cha Hezekia, lakini sitaki kuongea maana muda umeshatuacha sana. Lakini nataka kuambia kwamba kuna nyumba zingine ziko kwenye maumivu makali sana. Kuna nyumba ambazo zinakoswa amani, kila siku ni ugomvi na ghasia. Lakini jawabu moja ni kwamba nyumbani kwangu watu wakija, nyumbani kwako watu wakija, wataona nini? Je, malaika wameona nini nyumbani mwako? Watu wameona nini nyumbani mwako? Je, mtu anaweza kunusa harufu nzuri ya maombi nyumbani mwako? Je, upo wema wowote? Kuna ukarimu? Kuna upendo? Au ni wasiwasi na hasira, chuki, ugomvi, kutokupatana? Je, kwenye taasisi wameona nini? Watu wakija hapa MUDERSPACH wataona nini? Kazini kwako watu wanaona nini kwako wewe uliye mama Mwadventista? Unaona nini? Haya ni maswali ya kujiuliza. Tunaweza tukachukulia poa, lakini ni maswali sana ya muhimu kujiuliza. Na ndio maana tunapata rejelea katika yote hayo niliyosema. Kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza akavikuta nyumbani kwako. Kuna upendo, kuna wema, kuna ukarimu, lakini kuna chuki na magomvi. Lakini jambo moja ambalo mimi nataka kuliongelea hapa ni ukarimu. Ninatamani wamama wote wa Kiadventista, unayejiita mama, watu wakija nyumbani mwako waone ukarimu. Watu wakija nyumbani mwako waone ukarimu wako jinsi ulivyo, maana ukarimu imekuwa kitu cha pekee kuwavuta watu wengi kuja kwa nani? Kwa Yesu. Sawa jamani? Kwa hiyo ndio maana tukapata fungu letu katika ile Isaya 58 fungu la 10 hadi 12, kama ukiwainulia watu mikono yako. Na sentensi za mwisho inasema kwamba utainua misingi ya vizazi vilivyofanya nini? Hamkusoma pamoja nami. Hebu tusome hiyo Isaya 58 fungu la 10 hadi 12. Ni walusu. Aliyepata huko atusomee Isaya 58 10 hadi 12. Sasa lile fungu la 12 aya zile za mwisho. Hapana hata mmoja. Soma 12 peke yake. Mnasemaje? Wewe mwanamke Mwadventista Msabato, unayeutambua uwezo wako, ambaye umepewa dhamana kubwa na Mungu, umeelimisha watoto wako vyema, utaitwa mtu aliyeinua nini? Nataka tusome pamoja. Utainua misingi ya vizazi vingi. Unachomrithisha mwanao leo, hapo ulipo katika malezi unayofanya, Hiyo ni misingi ambayo itamwezesha mwanao kusafiri maisha yake yote Mungu atakayokuwa amemjalia. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka. Twende kwa haraka tuangalie mifano ya watu wakarimu katika Biblia. Nitagusa tu sehemu chache maana ubili lilikuwa zuri lakini muda ni mchache. Kuna watu wakarimu katika Biblia. Tunapata Ibrahim na Sara. Ibrahim na Sara walikuwa ni watu wakarimu. Wakati wakiwa katika yale mazingira ya Mamre pale, wakaona wageni wanakuja watatu. Ibrahim akaenda kuwalaki. Akasujudu, akawaletea maji, wakanawa miguu. Akaenda hemani, akaambia Sara, mkawaandae mikate. Akaondoka hapo akaenda kundini akaleta ndama. Alivyoleta ndama wakamchinja, akaandaa siagi na asali akawawekea wale watu. Unajua nini kilichotokea? Tunajifunza ya kwamba ukarimu wa Ibrahimu ulimfanya apate baraka ya mtoto. Na ukarimu wa Ibrahimu ulimfanya aambiwe. Hata lesoni ya wiki imesema kujulishwa yale yaliyokuwa yanaenda kutendeka katika mji wa Sodoma. Laiti kama Ibrahimu na Sara wasingefanya ukarimu, pengine baraka zile zisingeweza kuwa juu yao. Kwa hiyo nakutia moyo wewe mwanamke Mwadventista ambaye unajiita mama, fanya ukarimu ili upate baraka za Bwana. Lakini kuna Rebeka na familia yao. Tunaona Rebeka hapa wakati mtumishi wa Ibrahimu anahitaji, Ibrahimu alipomwambia mtumishi wake, usinichukulie mtoto wangu mke kati ya Wakanani, uende katika jamaa zangu. Lile ombi mtumishi alilomba pale kisimani alilitenda ni Rebeka. Na Rebeka alifanya ukarimu kwa huyu mtumishi wa Mungu pamoja na familia yao, na ndipo Rebeka akapata baraka ya kuolewa. Hii ni jambo kwamba wewe mwanamke, wewe binti uliye Mwadventista ambaye unaandaliwa kuwa mama ujae, ukijitahidi kuenenda katika misingi ya kimbingu, Bwana atakupa baraka zinazotakiwa. Lakini haitoshi, kuna Zakayo mtoza ushuru. Ni baadhi ya mifano ya watu waliofanya ukarimu. Akasema, nuru ya mali yangu yote nawapatia watu gani? Maskini. Na tokea hapo Zakayo akawa mlisi wa ahadi za milele. Kwa hiyo ni jambo la pekee sisi wa mama kujifunza ukarimu. Tunapojifunza ukarimu tukawategemeza watoto wetu. Kuna quotation moja hapo haijasomwa lakini nitamani sana. Wewe mama uliye na tabia ya ukarimu, ambaye una kiasi, anasema utawalisisha watoto wako kizazi baada ya kizazi, nawe utawaimarisha hata watakapokuwa watu wakubwa. Kwa hiyo kila unachokifanya nyumbani wewe mama kina athari kubwa sana kwa watoto wako. Kama ni mama ambaye ni mgomvi, we kama ni mama mwenye matusi ya ajabu, unaita mwanao kenge, kenge atazaajwa na binadamu? Ina maana wewe ndiye kenge wa kwanza, mwanao kenge wa pili. Kwa hiyo kama una maneno mabaya nyumbani, yatalisishwa katika vinywa na akili za mtoto wako, na mtoto wako atatembea nalo. Siku moja mtoto akikwambia mama kenge, sijui utampiga? Kwa hiyo tutafute namna nzuri ya kufanya familia zetu au watoto wetu waige kilicho chema kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini kuna kina Kornelio, kuna kina mama Sarepta. Sawa, wapo wengi waliofanya vitu vingi kwa ajili ya kutengeneza vizazi vyao. Hivyo nadhani yule mama wa Sarepta kwa mfano, kitendo alichokifanya kwa mtumishi wa Mungu Elia, yule mtoto alikisahau? Yule mtoto alikisahau? Hello? Sinitikia tajibu au alikisahau? Yule mtoto alikisahau? Vipi familia ya Kornelio, watu wa nyumbani mwake walisahau zile sadaka zilizokuwa wanazitoa? Hapana, hapana kubwa. Kwa unachokifanya sasa, yani wanasema hivi, hahitaji shule kubwa sana kumfunza mtoto, isipokuwa tabia yako ndiyo mafunzo ya kwanza kwa mtoto. Kwa hiyo mama, ninakutia moyo mchana wa leo, nenda ukatengeneze tabia njema nyumbani mwako. Nenda ukawe na kiasi nyumbani kwako. Nenda ukaijenge misingi iliyobomoka. Kama ulikuwa uelekeza watoto wako kwenye ibada ya kweli, nenda ukawaelekeze. Kama ulikuwa utengi muda wa kuongea na watoto wako kuhusu habari za Mungu, maana watoto kiukweli ni wapagani. Kiukweli watoto ni nini jamani? Ni wapagani. Ili wamjue Mungu wako unayemwamini, inahitaji kila siku kukandamiza Kumkandamiza Yesu ndani ya akili zao. Nenda ukafanye kwa jina la Yesu. Lakini nataka tujifunze mambo machache. Nimesema somo ni refu lakini nafupisha. Tutaenda tukaangalie mambo yanayotokana na ukarimu. Kuna mambo 6 ambayo yanatokana na ukarimu. Jambo la kwanza, ukarimu unatusaidia kuacha ubinafsi. Jambo la kwanza, ukarimu unatusaidia kuacha nini? Ubinafsi. Ubinafsi umepelekea watu kujitengenezea tamaa na kujilundukia vitu kana kwamba wao ndio wanamiliki vyote. Lakini ukiwa mkarimu, swala la uchoyo halitoitwa kwako. Swala la kusema hiki ni changu haitokuwa hivyo. Badala yake utakuwa baraka kwa wale wote wanaokuja nyumbani mwako, baraka kwa wale wote wanaokuzunguka. Kwani ukimfungulia maskini mkono wako utapungukiwa? Utapungukiwa watu wa Baba. Kwa hiyo ukarimu ni sehemu mojawapo inayotusaidia kuachana na ubinafsi, wakiwemo na marafiki zake uchoyo. Wanawake tumekuwa wachoyo. Mtu anakuja nyumbani kwako kuomba kitu na unacho kabisa, lakini unasema na mimi sina. Mithali 11:24. Mithali 11:24. Neno la Bwana linasema hivi. Kuna mtu amepata? Tushirikishane. Mithali 11:24 anasema, kuna atawanyae lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea huhitaji. Kwa hiyo kama umebarikiwa vingi, toa vingi. Kama umebarikiwa vichache, toa kwa kadiri ya ulivyobarikiwa, na Bwana hatakupungukia. Mnasemaje? Lakini jambo la pili, ukarimu unatusaidia kuweka bajeti za dharura. Kama ni mtu ambaye hauna mazoea ya ukarimu, hata nyumbani kwako kuitengeneza bajeti itakuwa kazi. Lakini mama wa kweli anayejali ukarimu atatengeneza bajeti ya dharura. Hii ni dharura kwamba ikitokea ni mgeni amekuja nyumbani, chakula cha haraka, kitu kigumu hakitakiwi, nitafanya nini? Ili kwamba huyu mtu aondoke angalau na glasi amekunywa maji ya nini? Ya baridi, kama Yesu alivyofanya. Sawa? Kwa hiyo huyu mama ambaye amejijengea mazoea ya kufanya ukarimu lazima atajiwekea bajeti za dharura, akijua kwamba muda wowote, saa yoyote nisiyodhani, ninaweza nikapata nani? Muhitaji. Na kama hauna mazoea haya, hata bajeti yako itakuwa kazi kuifanya. Sijui inaeleweka? Ukienda Mithali 12 fungu la 14 utakutana na hicho kitu, pamoja na Mithali 11:25. Kwa hiyo Mithali 12 nitawasomea fungu la 14, anasema mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Mnasemaje? Ehe, lakini Mithali 11:25 anasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshwaye atanyweshwa mwenyewe. Kwa hiyo wamama na watia moyo, twende tukae wakarimu katika miji zetu. Jambo la tatu, ukarimu unasaidia baraka za Bwana kuwa toshelezi. Mnasemaje? Yaani kwa wewe ambaye ni mazoea kufanya ukarimu, baraka za Bwana zinakuwa toshelevu kwako. Mfano mama wa Sarepta, nimeshasema chupa ya mafuta haikupungukiwa nini? Mafuta, wala kile ile nanili pipa ya ngano haikuishiwa. Hii inatufundisha kwamba baraka za Bwana ni toshelezi kwa mtu anayefanya ukarimu. Kamwe hautopungukiwa. Hautopungukiwa, badala yake ndivyo vitakavyozidi kuwa vingi. Mithali 8:21. Neno la Bwana linasema katika hiyo sehemu, anasema maneno yote, Mithali 8:21 anasema ya kwamba niwalithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Mnasemaje? Yaani kwa mtu aliyezoea mambo ya ukarimu, hazina za Bwana zitazidi kumiminika kwake, kamwe hataona upungufu aina yoyote. Lakini ukiwa mchoyo vitapitiliza. Vitapitiliza. Jambo la nne nasema kwamba ukarimu inatusaidia kutakasa nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Mfano halisi ni kisa cha Kornelio, ukienda katika hiyo Matendo utakipata. Lakini jambo lingine ni kwamba, jambo la tano niende kwa haraka. Jambo la tano niende kwa haraka ni kwamba kabla sijaenda kwamba hilo jambo la nne nilivyolisema utakasa, kwamba wewe ambaye umezoea mambo ya ukarimu, wewe mwenyewe unaweza usijielewe, lakini wale wote wanaoingia nyumbani mwako wanaweza wakanusa harufu nzuri ya ukarimu wako. Kwa hiyo wewe mama, nenda ukatengeneze misingi iliyobomoka. Kama ulikuwa hujaanza ukarimu, nenda ukaanze na utabarikiwa sana. Mungu hana upendeleo, haangalii cheo chako, haangalii mali ulionayo, anaangalia moyo wako. Kama moyo wako ni wa ukarimu, hata wageni wanaokuja nyumbani mwako, hata wahitaji wanaotuzunguka, utatakaswa nao watatakaswa pia. Lakini jambo la tano anasema ukarimu wa kweli unaonyeshwa kwa vitendo na sio maneno. Sije ukasimama hapa upendo kwa vitendo. Sisi ni wanawake jeshi kubwa, tuko hapa kusaidia watu, lakini ukiombwa hata shilingi 500 inakuuma kuitoa. Kwa hiyo kama tunahitaji kujifunza ukarimu wa kweli unaotoka katika moyo wa Mungu, tuonyeshe kwa vitendo. Sawa pendwa? Ehe. Na hii inaambukiza kutoka mtoto, kutoka mama hadi watoto. Lakini kitu cha sita ambacho kinasababishwa na ukarimu ni kwamba chanzo cha baraka ya kujibiwa maombi kwa yote ambayo ulikuwa umeshaomba na yale ambayo hata utaomba baadaye, maombi yanafanyika. Kuna kisa kimoja hiki hapa. Ukarimu unasababisha kujibiwa maombi yako. Nilikuwa mtoto mdogo sana, tukiwa maeneo ya Bunda Balili, nilikuwa mdogo sana. Lakini kuna hiki kisa nilikisikia katika lile hubiri la yule aliyekuwa anahubiri. Sikumbuki alikuwa ni nani. Lakini anasema kwamba kuna mama mmoja ambaye binti yake alikuwa na kifafa na amejaribu kutembea katika hospitali zote kulingana na maelezo, na nukuu yale maelezo, anasema ya kwamba mtoto wake hakupata nini? Hakupata nafuu. Sasa kadiri alivyoendelea kuomba, alikuwa ni shemashi ndani ya kanisa kama sio mwazini, sikumbuki vizuri. Lakini anasema aliendelea kuomba, aliendelea kuomba, lakini ombi lake alifanya nini? Alijibiwi. Na ilikuwa ni kumwomba Mungu, anamsihi Mungu amjibu mwanae. Siku zimeenda, siku zimeenda, miaka imekatika, mtoto bado ana kifafa tu. Siku moja akiwa kanisani, wamefanya ibada kama kawaida, ninanukuu kisa, sikumbuki aliyehubiri, lakini alisema akiwa kanisani yule mama amemaliza huduma zake kanisani, akawa mtu wa mwisho kutoka kanisani. Akamuona bibi mmoja bado yuko eneo la kanisa. Yule mama akapiga hatua kuondoka, lakini roho ikamwambia usiache kuwakarimu nini wageni. Yule mama akamkaribisha yule bibi nyumbani, akamwambia karibu nyumbani, twende tukale chakula cha pamoja. Yule bibi hakusita, akaandamana na yule mama. Safari ya nyumbani ikafika, yule mama akaandaa chakula vizuri, wakaweka. Ni bibi ambaye hakuwa hata na hadhi, lakini yupo tu, bora yupo, anaonekana katika hali duni ya umaskini. Na nukuu kisa. Baada ya chakula wakasema sasa tuombe turudi wapi? Kanisani. Yule bibi akamwambia tuombe nini? Yule mama akasema kwa kweli kama unataka kuomba ndani ya nyumba yangu, binti yangu huyu ni mgonjwa wa kifafa, hivyo ninaomba tu muombee Mungu amsaidie afanye nini? Apone, maana tumeshatembea sehemu nyingi lakini hajapata nini? Nafuu. Yule bibi akamwambia mbona unahangaika mwanangu, mbona dawa unayo hapa nyuma ya nyumba yako? Twende nikakuonyeshe. Akaenda akamuonyesha yale majani, ninanukuu kisa. Akamuonyesha yale majani, akamwambia chuma haya majani, mchemshie mtoto wako, umpatie, atakunywa na atafanya nini? Atapona. Wakarudi ndani wakaomba. Yule mama akafanya maelekezo kama ya yule bibi alivyomwambia. Anakwambia baada ya siku 7 mtoto alipona.
Na ikatokea mtu mwingine akawa na shida, akaambia mimi niliambiwa dawa na bibi fulani hata simjui, Na yale mamiti naona kama yamekauka, hata majani yake siyakumbuki. Unaona nini tunachojifunza? Ukarimu ni chanzo cha kujibiwa maombi yako. Kwa hiyo mama Mwadventista, nenda ukafanye ukarimu. Mama Mwadventista, usiache. Umemwona mhitaji, mkunjulie mkono wako, mbariki nao utabarikiwa. Tusiwe wanyimifu jamani. Mungu atusaidie sana. Ninaenda kuhitimisha kwa kusema kwamba Mungu wetu hajali hadhi. Narudia tena, anaangalia moyo wako. Ikiwa kama moyo wako umefungamana pamoja na Bwana, Bwana atakujalia. Waebrania 13, napenda kumaliza. Waebrania 13 fungu la pili anasema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa jinsi hii wengine wamepokea, wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Mnasemaje? Lakini hiyo hiyo Waebrania 13 fungu la 18 neno la Bwana linasema, huu ni wito kwa wamama wote. Huu ni wito kwa wazee wa makanisa pamoja na wachungaji. Huu ni wito kwa viongozi wote wa idara. Jamani, tuombeeni wamama. Tuombeeni watu gani? Hiyo Waebrania 13 fungu la 18 anasema tuombeeni. Wazee wa kanisa tuombeeni. Wachungaji tuombeeni. Tuombeeni. Maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema. Kila mwanamke hapa anaamini kuwa na dhamiri njema. Lakini leo iladhi mwili ni nini? Ni dhaifu. Kutaka kutenda jema nataka, lakini najikuta nimetenda lililo nini? Lililo baya. Tuombeeni. Tuombeeni. Tuombeeni, maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Kwa hiyo tutajiweka wakifu tukiombewa. Wamama siku ya leo tutawekwa wakifu, tuombewe. Maana kwa nguvu zetu hatufanye nini jamani? Wewe baba mwombee mke wako nyumbani. Wewe mtoto mwombee mama yako nyumbani. Na ukitaka kuwa na mama mzuri ni yule unayemweka magotini pa nani? Pa Mungu. Ukitaka kuwa na mke mzuri ni yule unayemweka magotini pa nani? Pa Mungu. Na wewe mama ukitaka kuwa mama mzuri ni yule mama unayejikabidhi magotini pa Mungu. Kwa hiyo ombi langu mchana leo kutoka kwa viongozi wote ndani ya kanisa, tuombeeni wamama. Tuombeeni wazee wa miji, ombeeni wake zenu. Viongozi wa idara, ombeeni, ombeeni wamama. Na hivyo kwa jinsi ya pekee nitawaomba wamama wote waje hapa tuweke wakifu mikononi mwa Baba. Tuombewe ili tukafanye kazi ya Baba ndani ya miji yetu. Lishe ziwe nzuri, watoto wawe na adabu, kanisa nalo liwe na amani. Bwana atubariki. Wamama wote njooni. Wamama wote na wasiku huruma za Mungu njooni. Wakati Pastor Gama, mzee wa kanisa Kevi, pamoja na patron na mkuu wa shule watuweke wakfu mikononi mwa Baba kwa ajili ya kazi njema inayotusubiri majumbani mwetu.